بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharhu Usuli Thalatha, na leo tunaangalia thamaratu, yani alimanu bilkutubi yuthmiru thamaratun jalilan minha, yani kuamini vitabu ambao tuliosoma jana, kuamini na kutubihi manake, yani kuamini vitabu vyake Allah tabaraka taala. Kwa hiyo kuamini vitabu kama tulivyoelezea darsa hii tuliyopita ile, anasema yuthmiru thamaratun jalilan, inatoa matunda yaliokuwa mazuri kabisa. Minha, miongoni mwa matunda hayo, alula, la mwanzo, alilmu biinayati llahi taala biibadihi, kujua ule ushughulikiaji wa Allah taala biibadihi, kwa kushughulikia waja wake. Haithu anzala likulli qaumin kitaban, kiasi kwamba Allah ameteremsha kwa kila kaumu kitabu ambao kitabu hicho yahdihim bihi, anawaongoa wao kwa kitabu hicho. Kwa hiyo ni faida tunayopata kujua kuamini vitabu vya Allah kwamba Allah ameshughulikia kuwashughulikia waja wake ibadihi, kiasi ndio maana akawateremsha vitabu kuja kuwaongoa kwa uongofu ili wakae katika njia ya salama katika dunia na akhira wanakokwenda. Athania, la pili, yani faida ya pili, alilmu bihikmati llahi taala fi shar'ihi, kujua hikma ya Allah taala katika kuweka sheria kwake. Haithu shar'a likulli qaumin bima yunasibu ahwalihim, kiasi kwamba ameweka sheria kwa kila watu, kila kaumu, kwa yale mambo ambayo yananasibiana na hali zao wale watu. Kama qala Allahu taala, kama alivyosema Allah taala, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, nyote nyinyi, kwako nyote nyinyi tumejalia katika nyinyi, yani shir'an wa minhaja, sheria na njia ya kupita. Kwa kila watu kawakia sheria zao na njia za kupita. Suratul Maida aya 48. Athalitha, jambo la tatu, faida ambayo ya tatu inapatikana, shukru ni'mati llahi fi dhalika, kushukuru neema ya Allah katika hapo, yani katika hayo, katika kuamini vitabu vya Allah, basi unapata kushukuru neema ya Allah kwamba Allah ameteremsha kitabu kwa ajili ya kutupa uongofu kuweza kukaa katika hali ya sawa. Haya ni thamaratu yaliyopatikana katika yanayopatikana katika kwa amini vitabu. Insha Allah darsa yetu ni fupi sana, lakini biidhnillahi taala itasimama hapa. Tutakuja kuangalia qauluhu wa rusulihi insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.